Inakuletea mwangaza wa dini yako.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila jambo, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe ambaye anayeweza kumwokoa wala kumuongoza. Imani itakayokusaidia ndugu yangu, itakayonisaidia, itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ambapo utaishi ukafikia kufa uko Muislamu, ukiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake Allah. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana halizi na sahaba kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata mwenendo na mafunzo sahihi aliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali zote ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Ninakuhusieni kama kawaida yangu, tunapokuwa tunapata fursa ya kukutana kwenye nyumba yake Allah, huwa ninapenda kutoa usia kabla ya kusoma darsa. Na usia wangu wa leo ambao ni mfupi sana, ila ni mrefu pia kama mtataka uweze kuwa mrefu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku moja maswahaba wake walimuuliza Mtume, sawa na hadithi sahihi aliyopokea Imamu Tirmidhi na Sheikh Nasruddin Al-Albani akaisahihisha akasema ni sahihi. Anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasu al-janna faqal taqwa Allahi wa husnul khuluq, wa suila an akthari ma yudkhilu an-nasu an-nar faqal al-famu wal-farj. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba walimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nasu al-janna, ni kipi, ni matendo gani, ni ibada gani, ni kitu gani ambacho kitawapelekea idadi kubwa ya Waislamu kuipata pepo? Allah tujalie pepo ya mafikio yetu. Allahumma amin. Ni matendo yapi, ni kitu gani kitakachowapelekea wengi katika Waislamu waipate pepo? Mungu ajalie pepo hiyo mafikio yetu. Mtume akajibu akasema taqwa Allah wa husnul khuluq. Akajibu tu majibu haya mawili, mambo mawili mkishikamana nayo vilivyo, mkiyatekeleza ipasavyo, mtakuwa miongoni mwa wale watakaopata pepo, na ndicho kitakachopelekea idadi kubwa ya watu wapate pepo. La kwanza, Mtume akasema takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu.
Na mara nyingi mashehe zetu wanatuhusia, usikum wa nafsi bitaqwallah, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu tumche Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza mambo haya, hakuna la tatu. Kaifa tattaqillah, vipi utamcha Mwenyezi Mungu? Vitu viwili. Cha kwanza, bifi'li al-ma'murat ala qadri istita'atik, utekeleze kila alichokuamrisha Allah, kila alichokuamrisha mtume wetu Muhammad. Kwa lugha moja, utekeleze kila ilichokuamrisha dini ya Kiislamu, lakini kwa kadiri ya uwezo wako wewe. Hatuko sawa katika kutekeleza amri. Kuna watu ni wepesi katika kusali sala za sunna, washindilia hapo. Kuna wengine ni wepesi kwenye masuala ya kwenda kuzika na kusimamia vilio, washindilia hapo. Na kuna wengine ni wepesi kwenye saumu za sunna, watekeleze hapo. Na kuna wengine ni wepesi kwenye kufata madarasa. Na Mungu ametoa ruhusa akasema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kadiri ya uwezo mnaweza. Ucha Mungu tunaupata vipi? Mambo mawili. Takwa Allah, la kwanza bifili maamurat, kutekeleza maamrisho yake Allah sawa na nini? Na uwezo wa kila mmoja. Sawa jamani. La pili, tunaupata ucha Mungu vipi? Watarki almanhiyat, na kuacha kila alichotukataza Mungu, kila alichotukataza Mtume, kila ilichotukataza dini. Kwenye kukatazo, kwenye makatazo hakuna eti kwa kiwango tunachoweza. Kwenye makatazo sisi wote tuko sawa. Kwenye kutekeleza ndo tunaachana. Na Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi nyingine akasema Mtume, idha amartukum an amrin fa'atu minhu mastata'tum. Anasema hivyo Mtume, nitakapokuamrisheni jambo litekelezeni kwa kiwango mnachoweza. Wama nahaitukum anhu fantahu, na kila nilichokukatazeni acheni. Kwenye katazo kusema kwa kiwango hamna, ni kuacha. Kwa hiyo ukimwona mtu mathalan ni mvuta sigara, wapo Waislamu, na sigara ni haramu, na bahati nzuri na wanayovuta akipinga ile neno haramu hasemagi ni halali, anasemaga ni makruh. Wal makruh inda salafi salih kana bimanzilati alharam. Ukisikia kitu anasema ni makruh, akipendezi, zama za maswahaba, zama za waja wema matabiin, kila chenye kinaitwa makruh walikuwa wanasema ni haramu. Zama zetu juu imani imeshuka, mtu anatafuta penye atabunda, anatoka pale kwenye haramu ndo anakuja, shekhe, sio haramu lakini ni makruh. Hasemi ni halali, makruh, makruh shekhe, maana yake ni haramu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam akasema, ninapokukatazeni acheni. Ukimwona mtu anavuta sigara ukamkemea, bwana ni haramu, anakwambia ni makruhu, ni haramu, ni makruhu. Shekhe, niombee dua shekhe, najitahidi Mramazani kuna wakati, lakini ikifikia muda wa kufuturu bado ninashindwa. Unaambia hakuna vya bado unashindwa. Kwenye katazo ni kuacha tu, hakuna cha hivyo. Ukiona dhambi imekushinda kuacha, ilaumu nafsi yako, usilete hoja kwamba ni vigumu. Mungu hawezi kutukataza kitu kigumu. Na wallahi thumma wallahi, kila alichotukataza Allah, kila alichotukataza Allah, kila alichotukataza Mtume, kila ambacho Uislamu uliharamisha kina madhara na sisi kwenye maisha yetu ya duniani na kesho akhera, kwa sababu Allah anatujua zaidi ya jinsi tunajijua. Hawezi kutukataza Mwenyezi Mungu kwenye kitu ambacho anajua kina faida na sisi abadan. Hata kama akili yako kwa mapungufu yake utaona kwamba kina faida. Mathalan, kuna watu wajinga wanaona kama kwenye riba na bank Lambert kuna faida. Ni upungufu wa akili yao. Haiwezi kawekwa kuna faida Mungu akatukataza abadan, ina madhara. Na hili nalizungumza wanaelewa wenye kuelewa. Mungu alisema alladhina yaakuluna riba La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wale wanaokula riba, wale wanaotumia riba, wanakopa, wanakopesha, hawasimami, hawali, isipokuwa ukiwaona walivyo akili zao na misimamo yao, kama alivyo mtu ambaye ametekwa na shaitani, ameshikwa na pepo, yani akili haziko sawa. Na watu wenye madeni ya banki makubwa kaka, hawalalagi, hawasinziagi, hawana utulivu katika nafsi. Hata kama utaona na majumba, ana maremorke, ana magari, hana utulivu. Allah anaweza akakupa uwezo wa mali tena nyingi, akakunyima utulivu nafsi. Na Allah anaweza akakupa vichache vidogo kwenye pato na akakupa utulivu mkubwa. Mwenye akili timamu anamwombaga Allah ampe utulivu wa nafsi, na ndio maelekezo alituelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume kila alichoelewa kwamba ni kheri kwetu, mtume wallahi ballaghana iyah, alitufikishia mtume. Kwenye hadithi sahihi mtume akasema nini? Laysat alibratu bikathrati alghina, laysat alibratu bikathrati alghina wa innama alibratu bikathrati ish, wa innama alibratu ghina an-nafs, au kama qala rasul. Mtume anasema kinachozingatiwa, kinachotakiwa sio kumiliki vingi, bikathrati alghina, maana mtu uwe tajiri sana uwe na lakini kinachohitajika kwenye maisha ya binadamu ni mtu kuwa na nafsi ya kutosheka. Anasema mshairi wa Kiarabu, idha kunta dha qalbin qanu'in wa anta fa anta wa maliku dunya sawa. Idha kunta dha qalbin qanu'in, Mungu akikujalia akakupa nafsi ya kutosheka, Allah tujalie tuwe na hiyo ya Rabbal alamin. Allahumma amin. Wewe na mmiliki na mfalme wa duniani mnakuwa sawa. Amekula kuku, amekula nonzi, amekula sijui chakula first quality na nini, amerizika. Na wewe umekula zako mkubi pengine na vijumba, umerizika. Kurizika egal kurizika. Lakini ukiwa hauna nafsi ya kurizika kaka, hata Mungu akupe utazidi kuona tu kama hujapata. Sasa mtume wetu Muhammad akatuonyesha kwamba kitachowaingiza peponi kwa idadi kubwa Waislamu ni vitu viwili. Cha kwanza takwa Allah, cha Mungu, na hilo tumeshalisema. Cha pili akasema wa husnul khuluq, na tabia njema. Tabia njema, Allah atupambe kwa tabia nzuri. Muislamu unatakiwa uelewe tabia njema ni nini. Nikianza kueleza tabia njema hatutatoka hapa, na darsa linaweza likakosa kuisha, lakini mimi nitajitahidi tu nifupize, maana nikisema tabia njema nyote Kiswahili mnakisikia. Nitaifupiza kwenye vipengele viwili. Allah niwezeshe niweze kufikisha. Allahumma amin. Kipengele cha kwanza, tabia njema utaijua kwa mwenzako vipi? Ukimwona rafiki yako, ukimwona jamaa yako yuko na aibu, anasikia aibu, anasikia haya kukwambia jambo la maasi, jambo la madhambi, anasikia aibu kulitamka, kulikwambia tukafanya hivi, basi jua ana tabia njema. Sio, mnanielewa? Kinyume chake, kimwona rafiki yako, jamaa yako ni mzito kukwambia tendo, jambo la ibada, la taa, basi ana tabia mbaya. Kuna mtu ni mwepesi, kila mtu ana rafiki zake anawajua. Mungu aniepushe nao, alhamdulillah sina waifu wala uzaki nafsi.
Wala sitakasi nafsi yangu. Kuna watu mwenzake kumwambia hivi, twende kumziki, ni kama maji ya kunywa. Twende zetu kumziki, twende pikniki, twende kwa ule demu. Unasikia hicho kineno eh? Ukimwona huyo rafiki yako anakuambia hivyo, basi huyo ana tabia mbaya, yaani hana hata aibu kutamka hicho kineno. Kinyume chake, ukiona jamaa uko na jamaa zako mkundi, alafu wewe unasikia aibu kuambia hivi, twende kudarasa, twende tukasikie mawaidha, basi ujue umeharibika. Kawaida mwenye tabia njema huwa anajisikia fahari anapokuwa anahimiza wengine au anatamka jambo linamridhisha Allah, huwa anajisikia fahari. Wazee, twendeni kwenye darasa wazee, tuwai Ijumaa. Yeye unasikia na raha, lakini unaona jamani, nikiwaambia watanielewa aje hao? Kaka hawakufai. Ukishaona unaogopa kwamba nikisema swala la ibada mbele ya hawa watanielewa, labda najifanya mcha Mungu, labda najitia, hawa hawakufai. Hicho ndio kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili kinahusu kila ambaye alishaoa. Hawa vijana wetu ambao hawajaoa akiwahusu, Allah awapambe kwa tabia nzuri. Kila alishaoa, alishaolewa katika kina mama. Kipimo cha pili ni kile napenda kusema mara nyingi. Kila mzazi wa kiume anamtakiaga binti yake apate mume mzuri kitabia, kimwenendo, kiuchamungu, kiuwezo. Na kila mzazi wa kike anamtakiaga kijana wake apate mke mtulivu, mjengaji, mvumilivu. Utajuaje kama una tabia nzuri? Madama uko mwanamume ulishaoa, ukiona kama nafsi yako wewe inakukubalia kuomba dua, wewe mwanaume, ewe Mola wangu, ninakuomba umpe binti yangu mume mwenye tabia kama zangu, basi una nzuri. Kuna wazazi hiyo dua hawezi kuiomba kwa sababu bali linsanu ala nafsihi yani mwenyewe Mungu nakuomba binti yangu mjalie apate mume ya Rabbi, nakuomba lakini asiwi kama mimi, basi ana tabia mbaya. Na vile vile mama, mwana mama mwenye yuko ndani ya ndoa, ewe Mola wangu nakuomba mjalie kijana wangu ampate mke mwenye tabia kama zangu, basi yuko vizuri. Jua anajijua. Lakini akijua kama ni mkorofi, ni cha mdomo wako, wazazi wako hivyo, wamesumbua wengine wa baba zetu na nini, yeye mwenyewe anaomba, Mungu nakuomba kijana wangu nampenda sana, namhurumia, usimpi kama mimi, basi ana mapungufu. Kwa hiyo vijana hamjaoa hapo wamuingie, na mabinti hawajaolewa hapo waingie. Tabia njema. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akaonyesha kwamba tabia njema ndio itakuwa nzito zaidi kwenye mzani wa mema siku ya Kiyama. Akasema Mtume, athqal, ismu tafdhil ala wazni af'al, athqalu shay fi mizani al-abdi yawm al-qiyama, kitakachokuwa kizito zaidi kwenye mzani wa mja siku ya Kiyama katika matendo. Mtume akasema husnul khuluq, tabia njema. Na tabia itapimwa. Allah, tunakuomba utujaze tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, kwenye hili la tabia ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, mjiepushe na hii tabia mbaya ambayo alitukataza Mtume, alituonya Mtume, alitutahadharisha Mtume. Ina madhara makubwa. Alafu kwa miaka hii pamoja na utandawazi inakwenda kwa kasi. Kwa wanamume imekuwa sana na kwa wanawake imekithiri, na ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kwa yule ambaye ana tabia hiyo. Hata sala zako hazifuti madhambi ya tabia hiyo, hata hija ukihiji haifuti madhambi ya tabia hiyo, hata saumu ukifunga haifuti madhambi ya tabia hiyo.
Hata zaka hata swadaka haifuti madhambi ya tabia hii, bali kinyume chake, unaweza ukafunga, ukatoa zaka, ukahiji, ukasoma Qur'ani, ukahitimu Qur'ani, ukafanya dhikri za mchana na usiku, ukatenda mema kem kem, alafu siku ya Kiyama kwa sababu ya tabia hii chafu uko nayo, hayo yote uliochokea, thawabu zikakutoka unaziona zinaenda kwa wale uliowafanyia hiyo tabia chafu. Tabia gani hiyo? Alghiba, utesi, kuteta, kuvuga bandi. Watu wanatetana sana, wallahi thumma wallahi, wengine mpaka kwenye message za simu watu wanatetana, kwa sababu wanahisi labda huyu wanayemuongelea ni wao wawili tu ndio wanajua chenye wanaongea. Wanasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua ya siri na yaliyofichamana, anayajua. Alghiba, utesi, kuteta. Subhanallah. Wama alghiba, kuteta manake ni nini? Wanamume wanatetana sana, wanawake ndo kabisa. Aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ndo aliwauliza maswahaba, amekaa na maswahaba wake akawaambia, ataderuna mal ghiba? Mtume anasema maswahaba, ataderuna mal ghiba, hivi mnajua kuteta ni aje? Au kuteta ni nini? Maswahaba walikuwa hawana ujuaji wa kujitia kimbelembele kama mtume anawauliza. Mara nyingi walikuwa wanapenda mtume akiwauliza swali wanamuonesha kama hawajui ili waipate faida kutoka kwake. Qalu, wakajibu wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na wewe mtume wake ndio mnajua kuteta nini maana yake. Qal, mtume akajibu akasema, kuteta maana yake dhikruka akhaka bima yakrah, dhikruka akhak bima yakra, kuteta maana yake ni kuzungumza habari za ndugu yako, za mwenzako, za rafiki yako, za mtu, lakini mwenye habari zake akijua kama umesema atachukia. Nimeeleweka maana yake? Mnifate vizuri. Kuteta maana yake ni kuzungumza habari za mtu, za mwengine, za ukweli, si kwamba unamzidishia, ni ukweli kabisa, lakini mwenye habari zake akijua umesema atachukia. Hiyo ndo kuteta. Mfano, kuna watu wana maradhi ya kukojoa wanapolala, si wapo? Katika wanawake wamo na katika wanaume wapo. Akilala anajikuta tu amekojoa, labda miaka na umri umekwenda, na ndo ukweli. Wewe ukaenda umekaa mkundi ukasema, bwana usimuone yule jamaa na makanzu yake ule. Ah, jamaa pale ni mtihani Sheikh. Akilala biashara inaharibika. Swali linakuja, akijua atasema ni kweli Atakushukuru, umetoa habari ya kweli, umemteta. Kusema habari za mwenzako za ukweli, lakini mwenye nazo akijua atachukia. Ili nieleweke zaidi, kuna binadamu walivyo, hata neema zao wanazo, wanazificha na hawapendi wengine wajue kama wanazo. Wapo. Mtu ananunua nyumba, hataki watu wajue. Mtu ananunua gari, hataki watu wajue. Watu leo wameenda mbali, kuna mwingine mpaka anaoa, hataki watu wajue, ili atukubali, ili alimo, ili la kuoa unaficha hamna. Na ndio maana dini ikasema tufanye walima ili tufanye nini? Tuitangaze ndoa. Hakuna la kubunda hapo. Kwa hiyo mtu amenunua chake, anamiliki chake, hataki watu wajue. Sio ulete ujuaji. Ufikie mwote bwana, habari jamaa yeye kanunua nyumba nyingine, umetumwa, umemteta, ingawa ni ukweli, kwa sababu mwenye nazo akijua atafanya nini? Atachukia. Dhikruka akhaka bima yakrah. Maswahaba wakawa makini, wakamwambia ya Rasulullah. Wa fi riwaya qila, mmoja katika maswahaba akauliza, ya Rasulullah, Araaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje kama yenye nitamzungumzia, yenye nitazungumza kuhusu ndugu yangu, lakini ikawa ni ukweli, yenye nitamsema kwa wengine ndugu yangu, lakini ikawa ni ukweli, vipi? Ni ajabu. Kama hiyo mifano nimetoa hapo mwanzo, Mtume akasema in kana fi akhika ma taqul, kama kwa mwenzako patakuwepo yale uliyoyasema, fakad ikhtababta, utakuwa umemteta. Ukienda kuzungumza habari zake ambazo ni za kweli, lakini akizijua atachukia, utakuwa umemteta. Kisha Mtume akampa na faida akasema, wa illam yakun fi akhik ma taqul, na ikiwa yenye umeenda kuzungumza ya mwenzako si kweli, fakad bahatta, utakuwa umemzulia min albuhtan. Na hili la pili ni libaya kuliko la kwanza. Yaani kwenda kueleza habari za mtu alafu ni za uongo. Yaani unakaa mkono, ule jamaa ni kikojozi, kumbe hakojoaji. Unakuwa umemzulia. Ili ni mbaya zaidi kuliko la mwanzo. Na yote Mungu ameyaharamisha. La yaghtab ba'dhukum ba'dha. Jamani, msitetani. Hii tabia inamong'onyoa wallahi thawabu za mtu. Ukitaka faida kasome hadithul muflis ambayo kila Muislamu anaijua. Atadiruna mani al-muflis, na kila mtu anaijua. Kule mwisho Mtume alisema ya'ti yawm al-qiyamati wa kad shatama hadha, alimtukana huyu, wa kadhafa, na alimchafua huyu, wa daraba, na alimpiga huyu hadha, wa akala mala, na alikula mali ya huyu, dhulma hiyo sasa. If ile kumchafua, kumsengenya, kumteta umekwisha. Ndio maana ukiona mtu anakuletea habari za mwenzako, kuwa kama alivyokuwa Sheikh Al-Hasan Al-Basri rahmatullah alayhi, mmoja katika masalafu saleh. Jamaa mmoja alikuja tena katika wanafunzi wake, anakuja kwa Sheikh, Sheikh fulani anamteta mwenzake fulani, Sheikh ana tabia za hivi na hivi, anaanza kumwambia. Sheikh alimwambia stop, kabla hata hajamaliza. Jamaa kanyamaza, anafikiria labda anataka kupewa pongezi. Kisha Sheikh anambia hivi, ash-shaytan lam yajid rasulan ghairak, yani hivi shaitan Ibilisi hakupata kijumbe wa kumtuma kwangu kinyume chako. Wafunzeni watu hivi. Mtu anapokuletea habari unamwambia, yani hivi Ibilisi hakupata wa kutuma isipokuwa we, yani kwa lugha nyingine wewe ni kijumbe wa nani? Ibilisi. Toka. Tabia ya binadamu kaka, kama ulikuwa hujui, akikuletea habari jua na za kwako anachukuaga anapeleka. Haiwezi kuwa tu njia moja. Haiwezekani. Wewe una tabia akija bana, bila mnakuwa nayo kijiweni vile. Akija na habari nasikia mwingine, mpeni kwanza kiti, subiri. Maana kuna watu wanapenda sana za kusikia. Mpeni na wengine ngoja anza mwanzo. Mnamla mtu mpaka mnammaliza. Mko mnampa thawabu zenu, na kesho siku ya kiyama ni mazito. Alghiba min kabairi dhunub, kuteta ni katika madhambi makubwa, kama alivyosema masalafu saleh, allati la tukaffiruha salat wala sadaqa wala siyam wala alhajj. Ni madhambi ambayo sala haiyafuti wala sadaka haiyafuti wala hija haiyafuti wala somo haiyafuti. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadid. Nini maana ya qawlan sadid? Ittaqullah kila mtu anaijua. Enyi Waislamu, ya ayyuhalladhina, enyi Waislamu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu. Tumeshataja ucha Mungu ni aje. Baada ya hapo Mungu asema waqulu qawlan sadid, na muwe wenye kuzungumza ukweli. Imvuga kuri ni bake. Wallahi thumma wallahi, afadhali watu wakuchukie kwa ukweli wako kuliko watu kukupenda kwa uongo wako. Afadhali watu wakuchukie kwa sababu unasemaga ukweli kuliko watu wengi wakupende kwa sababu unasemaga uongo. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito.
Kuna kile Kiarabu ambacho maamuma wote wanakijua, qul lilhaq walau kana, somo wote wanakijua. Sema ukweli hata kama ukiwa ni mchungu. Nini maana uchungu? Hata kama unaumiza. Wafaransa wanasema la verite blesse, ukweli unauma, lakini useme tu juu ni ukweli. Kuna mtu anaona umwe adanganyi, la yajuzu, la yajuzu abadan. Na wallahi thumma wallahi, kama watu wangekuwa ni wakweli kwenye nyanja tofauti za madaraka ambayo Allah amempa kila mmoja, jamii ingepona. Hasa vijana, vijana wengi katika ile lugha ya ukosefu wa adabu, kutongoza kwa malengo ya kuoa, mko waongo sana. Unaenda unamdanganya binti wa watu, unataka kumuoa, unamwambia una nyumba, una kiwanja, na wakati mwingine unaenda kumuonesha nacho kabisa, kumbe maskini ya Mungu ni kiwanja labda cha ndugu yako yuko nje. Na wengine usoko na aibu, wanaenda muonesha na nyumba, na wao gisi Mungu aliwaumba wanapenda vitu, wanaona hapa hapa. Halafu umeshamuoa, ameshaingia ndiwa, anakuja huyu jamani escrow. Subhanallah. Cheni vitu hivi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hiyo aya inajulikana, Mwenyezi Mungu alionyesha kama alivyosema Sheikh, akasema ukimcha Mwenyezi Mungu na ukawa msema kweli, sawa na aya Allah anasema yusih lakum amalakum. Faida ya kwanza mtaipata ni hivi, Allah mambo yenu yote atakutengenezeeni, na huyo ndio ukweli. Mkiwa wa kweli mambo yenu yote yatanyooka, sio wenyewe mtakuja kuyanyoosha, Allah atayanyoosha. Wallahi nakuwa pia, wallahi nakuwa pia inauma kama uongo unakuwa sana Muislamu. Uongo ni mwingi sana, na inakuwa ni mbaya kama utakithiri uongo katika utangazaji wa dini. Wakati mwingine ahadi za uongo, wakati mwingine kuwaelekeza watu katika uongo. Subhanallah. Tujitahidi tuweze kuwa wa kweli. Tukiwa wa kweli, faida ya pili, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atatufutia madhambi yetu. Kwa sababu hata umeanguka makosa, Mungu atajua ni ibilisi kakuteka, si Mungu anaona. Lakini umejipanga mwenyewe kwenda kuyakosea, si Mungu anaona. Kama ukutubia, Mungu atakuadhibu. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, tuweze kuwa wa kweli. Qala Yunus ibn Ubaid rahimahullah, mmoja miongoni mwa masalafu saleh anaitwa Yunus ibn Ubaid, alizungumza maneno ya hikma akasema, khaslatan, tabia mbili au mambo mawili, idha saluhata min alabd, ayo mambo mawili yakiwa sawa kwa mja, saluha ma siwahuma min amrihi, mambo yake mengine yote yatakuwa sawa pindi ambapo hayo mambo mawili yako sawa. Kisha akafasiri akasema ni mambo gani? Akasema salatuhu wa lisanuhu. Mambo mangapi? Mawili. Mambo mawili kwa mja yakiwa sawa na mambo yake mengine yote ya kidunia, ya kiibada, ambayo kwa wengine tunaita ya kiakhera, yatakuwa sawa. La kwanza akasema salatu, sala zako unazosali. Ni kila mmoja ajichunguze, ajipe point. Sala unazosali wewe unaona kama ziko sawa? Unaona kama unazisali ipasavyo kwa wakati wake, kwa mfumo aliofunza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzingatia nguzo zake, suna zake, sheria zake, unazipa umuhimu kama gisi dini imekuhimiza, au unasali tu kama pastime? Sala zako zikiwa sawa na mengine yatakuwa sawa. Tuchukue kimoja kwa hicho. Kunako sala Allah amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa Muislamu mzuri ni kwa nyakati maalum. Wallahi thumma wallahi, ukiweza hili kwenye sala, La sala yako ukawa unaisali kwa wakati. Kwa lugha nyingine, ukajipanga, ukawa unajiandaa ili wakati wa sala ufike huko tayari utekeleze, na mambo yako mengine ya kidunia utayatekeleza kwa wakati. Ukiwaona watu ambao wana sifa ya kwamba ukimpa randevu ya saa 7 anakuja na nusu, si wako wa hivyo eh? Mpaka watu mnakuwa mnaitwa kwenye ndoa kwamba walima ni saa ngapi? Saa 7. Alafu mnafika saa ngapi? Saa 7:30. Kwa sababu mnajua kwamba hata wenyewe itakuwa bado. Nadhani ndio lugha iko hivyo eh? Hao watu hivyo basi ujue hata sala zao kwenye nyakati zina mashaka. Ukiliweza hilo kwenye ibada, yani kwa lugha nyingine tunasema hivyo, utafikwa na lemaa, itakuwa ndio programu yako hata kwenye maisha yako. Sheikh, nina shida na wewe kweli. Sheikh, nipe muda tuongee hata dakika 10. Utapata muda wakati gani? Sheikh, après midi, karibu ofisini saa 8. Kuna mashehe wamejaliwa kwa hicho. Kwambia saa 8 ni 8. Ukifika utamkuta. Na ukichelewa hata ukija hakupokei. Wapo. Na hawakosei kwa sababu almu'minuna ala shuruti. Ndio dini imetufunza. Waislamu wazuri ni wale wanafuatisha yale wamekubaliana. Sala zako zikiwa sawa na mambo yako mengine yatakuwa sawa katika yale matendo mawili. La pili, lisanuhu, ulimi wako. Vitu viwili tu, tengeneza sala yako na utengeneze ulimi wako, mambo yako yataenda. Na wale ambao sio Waislamu sasa, uja ni mfuga kuri. Hata mtoto fulani, oya, ile ya Mtume Muhammad. Mnakumbuka wakati Mtume anapata utume kwa mara ya kwanza kule Maka, alipowakusanya kwenye mlima, akawapigia kelele, wakakusanyika pale kwenye mlima, akawaambia wale wa ndugu zake wa Arabu, jamani, mimi ndio niko juu ya mlima na nyinyi mko mbele ya mlima tena chini. Hivi nikikufahamisheni kama huku nyuma ya mlima kuna jeshi linakuja kutaka kukuueni, akuntum musaddiqi, mtakubali maneno yangu? Walimjibia nini? Wote walikuwa pale, wote wakasema ma jarabna anka alkadhib, hatukuwahi kukujua kama uko mwongo. Kwa lugha nyingine, ukisema tu tutakiri, kwa sababu mtume toka amekuwa Maka wanamjua ni mvuga, ni mkweli. Akawaambia basi kama mnaamini sijawahi kusema uongo, na kuambieni sasa, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu. Akatoka mmoja mjinga ambaye alipata laana ya Allah na muhuri wa Allah kwenye roho yake, akafa ni kafiri. Man huwa? Man huwa? Ni nani? Naam? Naam? Abu Jahal. Abu Lahab. Sio Abu Jahal, Abu Lahab. Huyu Allah alimpiga muhuri. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni mnapokuwa mnaisoma Qur'ani, hasa kiswaru suwar, hizi sura ndogo ndogo fupi, mjitahidi mwe mnazisoma kwa malengo ya kuzielewa kiundani. Huyu Abu Lahab kwenye hichi kisa mapema sana, ambao ni kwenye miaka 5 ya mwanzo ya Uislamu. Wengine wanasema kwamba ni miaka 3 ya mwanzo, kwa sababu Mtume kwenye miaka 13 Maka aliufunza Uislamu kwenye marhala mbili. Marhala ya siri ilikuwa ni miaka hiyo 3, anautangaza Uislamu kwa siri. Kwenye hii marhala walioingia dini wanasemekana ni watu kati ya 48 na watu 60, yani ni hapo katikati. Kwa siri iliyokuwa ilifikia baba na mwanaye wa kiume wanaishi nyumba moja, mwanaye mkubwa, wote ni Waislamu, walitoa shahada kwa Mtume, lakini baba hajui kama mwanaye ni Muislamu na mwanaye hajui kama baba ni Muislamu. Miaka mingapi? 3.
Alafu miaka 10 baadaye, maana Mtume aliufunza Uislamu miaka 13 Maka, miaka 10 baadaye ikawa ni marhalatul jahriya, ikawa Uislamu unatangazwa wazi. Sasa baada ya hii miaka 3 ya mwanzo ya siri ndio iliteremka aya za mwanzo katika Suratul Mudaththir. Allah anaitoa amri, anamwambia Mtume, ya ayuhal mudaththir kum faanzir, anambia wewe Muhammad, simama nenda kawaonye. Ikaonekana hapa hakuna tena ya siri, ndio Mtume akawakusanya kwenye ule mlima. La ajabu, kama ninavyowaambia ni mwaka wa 4 au wa 5, yani kwenye miaka 5 ya mwanzo. Mtume aliposema haya maneno, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu, maadama mmesema sijawahi kusema uongo. Huyu Abu Lahab lanatullah alayhi, Mungu amlaani, akajitoa akasema tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad, umeangamia we Muhammad. Alihadha jamaatana, yani huyo upuuzi wako kutuambia kama wewe ni mtume wa Mungu kwetu ndio kimekufanya utukusanye hapa tuache kazi zetu. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akalia, kwa sababu huyu Abu Lahab ni ndugu kwenye familia ya baba yake, kwa lugha nyingine ni ami yake, ni ndugu wa baba yake, hawezi kumvulia adabu mtume. Alafu akaongeza machafu, akawaambia wale watu, akamwambia sikieni niwaambie, huyu Muhammad ni kijana wetu, ni mtoto wetu, baba yake Abdullahi ndugu yangu, huyu ni mwehu, aliwahi kuguswa na wehu, inawezekana ule wehu ukawa tena umerudia. Wale watu wote wakasambaa, sasa huyu ndo baba yake mdogo au mkubwa, ameshasema haya ndo anamjua. Mtume akalia. Allah akampoza mtume, akaiteremsha Suratul Masad katika kujibu lile swali, asio wewe umeangamia. Yani mwambia tabban laka ya Muhammad, Mungu ambia a ni tabati yada Abi Lahabin wa tab, sio wewe, bali ameangamia Abu Lahab na mikono yake miwili. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna faida ambayo narudia tena kusema, mnaposoma Qur'ani mjaribu muweze kuwa mnazingatia. Hii sura imeteremka miaka 5 ya mwanzo wa Uislamu, ndio imeteremka. Allah anasema wazi kama Abu Lahab ameangamia, tena sio tu yeye, yeye na mke wake, na wataingia motoni kama inavyozungumza Suratul Masad. Mnifate vizuri, mwaka wa 4 au wa 5 imeteremka hii sura. Abu Lahab huyu, Mungu azidi kumlani na muangamizi, Allah akampa umri mwaka wa 6, mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10, mpaka wa 13. Yani ule umri wote wa mtume anatangaza Uislamu Maka, yuko anampiga vita, na tayari Qur'ani ilishazungumza kama ataingia wapi, sayasla nara, ataingia wapi? Motoni. Qur'ani ilishazungumza na inasomwa Maka na baadhi ya maswahaba pamoja na udhaifu wake, lakini Abu Lahab hakusilimu. Hakusilimu. Sio kama mnanifuata vizuri, mpaka mtume akahama kutoka Maka baada ya mwaka wa 13, yani baada ya zaidi ya miaka kama 7 akahamia Madina mtume. Mwaka wa kwanza mwishoni au wa pili ikatokea vita vya Badri. Maswahaba wanatoka Maka wanakuja kuvamia msafara wa Abu Sufyan Badri. Kwa lugha nyingine mwaka wa 10 na ngapi? Wa 14. Nimeeleweka eh? Abu Lahabi akafa katika vita vya Badri. Yuko jamaa mmoja mzungu Marekani ambaye aliingia dini kwa sababu ya Suratul Masad na haya ambayo ninawaambia. Vipi ilikuwa? Alichukua Qur'ani akaisoma Qur'ani ya tarjama, yani ya traduction mnaita nyinyi, kwa malengo kwamba hawa Waislamu wanasema hichi kitabu kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi kitabu hamna emo shaka wala nini. Mimi nataka hii Qur'ani ni ichakachue, niichunguze, nitafute emo, ndo makusudio yake. Akaisoma ile Qur'ani kuanzia mwanzo Suratul Fatiha mpaka huko mwisho kwa tarjama, anatafuta mapungufu ya Qur'ani. Wallahi thumma wallahi, anazungumza mwenyewe kilichokuja kumfanya ingie dini baada ya kukosa mapungufu.
Alipoangukia kwenye Suratul Masad ambayo vijana mnaita Tabatiada, akaisoma hiyo aya gisi Allah anaahidi kama Abu Lahab ndio ameangamia na yeye na mke wake wataingia motoni, na akafuatilia kwa sababu anafanya research ni mwaka gani iliteremka. Mnanielewa vizuri? Akasema huyu Abu Lahab alikuwa na fursa ya kuonesha ulimwengu zile zama kama haya Muhammad anayozungumza akidai kama ni maneno yametoka kwa Mola wake mbinguni ni uongo, maadama imesema nitaingia motoni, angemkosoa akafanya nini? Akaslimu. Lakini miaka zaidi ya 8 Qur'ani iliteremka na imetaja ataingia motoni yeye na mke wake, hawakuslimu na wakafa mwa ile hali. Hii ni ishara kuwa haya maneno sio ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni maneno yametoka kwa yule aliyowaumba na anajua mwisho wao kama hawawezi kuikubali hii dini imekuja nayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hilo tu likamfanya huyu mtu aingie katika dini. Ndugu zangu Waislamu, kama tuko Waislamu sisi leo, wallahi ni neema, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, acheni kuwa mnacheza na Uislamu. Nina maneno napenda kuwaambia vijana wangu. Kila kitu mtu anaweza kabadili. Mtu anaweza kabadili kazi, mtu anaweza kabadili uraia, mtu anaweza kabadili chama, mtu anaweza kabadili makazi, mtu anaweza kabadili mke, mtu anaweza kabadili mume, mtu anaweza kabadili vazi, mtu anaweza kabadili jina, lakini hauwezi kubadili dini kama una akili. Kama una akili huwezi kubadili dini. Inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hakika dini anayokubali Allah ni Uislamu, na atakayechagua nyingine kinyume cha Uislamu iwe dini yake, falan yuqbala minhu, huyo Mungu hatomkubalia, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na siku ya mwisho atakuwa katika kupata hasara. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni neema iliyokuwa kubwa sana. Ninakuhusieni, chungeni sana ulimi wenu, kontrole maneno yako unayosema, hasa kwenye zama tunazoishi, hasa kwenye zama tunazoishi. Chungeni sana ulimi. Unaweza ukasema neno ukajutia maisha yako mazima, linaweza likakudondoka pengine na uhai wako ukapotea. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema, inna rajula la yatakallamu bikalima, hakika Muislamu, hakika mja, hakika kijana anaweza akasema akatamka neno la yara biha ba'san, akaliona la kawaida tu, pengine anatania, neno tu ni moja. Mtume anasema yahwi biha 70 kharifan minan nar, hilo limoja likampelekea akaishi motoni miaka 70. Neno hili ndio maana Mtume alikuwa muwazi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au, anayemwamini Mungu yupo na siku ya mwisho tutahesabiwa. Ukiongea ongea mazuri au kaa kimya. Chungeni sana ndimi zenu, chungeni sana ndimi zenu. Tuko kwenye zama za fitna. Usimwamini mtu isipokuwa nafsi yako, usiliongee isipokuwa lile una ushahidi nalo. Okopeni sana unafiki. Watu wameharibika wengi, wengi wanashindwa kutofautisha tabia za kisiasa na tabia za dini. Mpaka kuna watu wamechukua kama na dini ni siasa. Uongo unakuwa mwingi ndani ya dini. Wallahi, lindeni Uislamu, ni neema kubwa tuko nayo, na Uislamu tukiulinda tukawa sawa na mengine tutakuwa sawa. Allah atatutengenezea mengine yaliyobaki. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdin. Mtume anasema imani ya mja haitokuwa sawa hata yastaqima qalbu. Haya ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imani ya Muislam, imani ya mja haitokuwa sawa mpaka roho yake, nafsi yake iwe Sawa. Kwa nini jamani? Kabla tujaendelea na hadithi, lianna lisan yu'abbiru amma fi alqalb, ndio wanasema Waarabu, hakika ulimi unazungumza na kudhihirisha yale ambayo yako rohoni. Ukimwona mtu ni mkweli katika yale anaongea, basi na rohoni kwake yuko vizuri. Ukimwona mtu anakunafikia katika yale anaongea, akikuahidi hatimizi, akiongea anadanganya, basi ujua na roho yake ni mbaya, ni chafu. Kwa sababu ulimi unadhihirisha yenye yako wapi? Rohoni. Na dini ikatuhimiza sisi, alaina bidhawahir walbawatin lillah, tuhukumiane kiuwinje, ya ndani ya nafsi tumwachie nani? Allah. Yeye ndo aliahidi, in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, mkiyaficha yenye yako rohoni au mkaweka wazi, Mungu anajua. Kwa hiyo Mtume anasema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mja haitokuwa sawa mpaka roho yake iwe iko sawa. Kisha akamaliza Mtume akasema wala yastaqimu qalbuhu, na roho yake haitokuwa sawa hata yastaqima lisanu, mpaka ulimi wake uko sawa. Yaani ni vitu viwili vinaenda sambamba. Ulimi ukiwa sawa, roho itakuwa sawa, na roho haiwezi kuwa sawa kama ulimi haujawa sawa. Na ndio maana ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kwa kila mmoja aliyopewa majukumu ya kulea wengine, sawa mwalimu shuleni, sawa mzazi nyumbani, sawa kiongozi kunako wale anawatawalia, kitu kinachotakiwa ni kuwafunza na kuwaonesha kwamba kinachoitwa uongo sio tu haramu, ni kibaya, ni kibaya zaidi. Kwa sababu kama vitu vingi vinaharibika ni kwa kuwa mwanzo wake ni uongo. Mwanzo wake ni uongo. Allah, tunakuomba utupambe kwa sifa ya ukweli. Kwa kumalizia, ili tupeane nafasi ya maswali, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithu sahih alisema, man waqahu Allahu sharra ma baina lahiyayhi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Mtume akasema kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na akamlindia, akamwepusha na shari ya yale ambayo yanapatikanika kati ya ndevu mbili, akimaanisha yale ambayo yanapatikanika kwenye ulimi wake, na akamwepusha pia na shari ya yale yanayopatikanika kati ya miguu yake miwili, akimaanisha Mtume tupu lako, sehemu za siri. Allah akikuepusha na shari za sehemu za siri, akakuepusha na shari za ulimi, Mtume anakuahidi pepo, anasema dakhala aljanna, utaingia peponi. Na huyo ndio ukweli. Kama kuna wengi wataingia motoni kwa idadi kubwa, sababu kubwa ni moja mwa hizo mbili, ima ndimi zao kama tulivyosoma kwenye hadithi mwanzo ndio zitawapeleka motoni, au tupu zao, sehemu zao za siri ndio zitawapeleka motoni. Na kwenye zama hizi nadhani zina iko wazi, isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu na amewahurumia. Tujitahidi hasa vijana, uwezo wa kuoa haujafika, fungeni saumu sana na mumombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwezesheni, na mkifanya hivyo mnakuwa mko ndani ya ibada, Allah anakulipeni malipo yaliyokuwa mazuri. Vijana mjikaze, wasichana wajikaze, msipupii, mjipange, mumombe Allah atawapa uwezo na mtaoa. Na wale ambao wako ndani ya ndoa, katika vijana pia, katika wazee, katika kina mama, mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Msivuki mipaka kwenye swala la tendo la ndoa, isipokuwa kwa wale ambao ni halali yenu. Msimuuzi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Zina ina madhara, na zina ni chafu, na zina ni mbaya sana kwa mwanamke kuliko mwanamume, ingawa kwa wote ni haramu, lakini azina inda almar'a akbah, ndio wanasema masalafu, zina kwa mwanamke ni mbaya sana kuliko kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume akizini na akabebesha ujauzito, akizaa yule mama, watu wanajua kama ule mtoto wa nje ya ndoa ni wa fulani.
Lakini mwanamama akibeba ujauzito wa nje ya ndoa, na hasa kama yuko ndani ya ndoa, kuna wakati napelekea watu wanajua kama ule mtoto ni wa mwenye mke wake. Kwa hiyo yule anaingia mpaka kwenye mirathi, inakuwa pia ni dhulma kwa wale watoto wenye haki zao. Anaingia mpaka mwa ule ukoo, inakuwa pia ni dhulma kwenye ule ukoo. Kwa hiyo zina kwa mwanamke ni mbaya zaidi kuliko kwa mwanamume, ingawa kwa wote ni haramu. Maana msinielewi vibaya. Asitoki mtu hapa akasema kumbe sisi afadhali. Hakuna cha afadhali, ni haram, ni haram, ni haram. Acheni zina. Zina ni uchafu. Allah tulinde sote na atuepushe na zina. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Mungu akipenda kesho tutanasihiana kidogo, alafu tusome kitabu, tutoe azana, alafu.